Na ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunachambua mchezo ambao umeweza kutamatika. Nipo na my brother from another mother, David Pasco since day uno. Bwana, tunachambua mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Galaxy South Africa. Ni pre-season tour ya South Africa, mechi ya pili hivi sasa. Nataka tuzungumze tathmini ya mchezo mzima kabla sijaja kwa mchezaji moja moja. Kikosi cha kwanza kilichoanza ni wazawa tupu. Nimepitia baadhi ya comment bwana katika page baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Bwana, wachambuzi mna maneno sana. Yaani kwamba kuna ile kauli ya kusema kwamba kama niliwahi kusema wachezaji wazao au wachezaji wageni wapunguzwe, basi ile kauli ifutwe.
Nilikuwa nimelewa. Wengine wanasema kama mimi nishai kusema kwamba wachezaji wa kigeni wapunguzwe, nilikuwa nimekunywa wanzuki.
Ikoje?
Kwa maana kwamba mtu alikuwa amelewa akawa ameongea. Ndio maana unaambiwa usichat ukiwa umelewa. Unaweza ukawa umetoka zako Moshi, unamletea rafiki yako zawadi labda mkungu wa ndizi, ukakosea type, ukakosea kutype. Kwa hata mimi nitoeni huko.
Wewe tukutoe?
Mimi sijai kusema, lakini sijai kusema, yani wazawa tu wenyewe kwa wenyewe.
Wewe si.
Wazawa hawawezi kukupa impact yoyote.
Nakumbuka kauli ya rais wa TFF bwana, alisema kabisa kwamba ukitoa wachezaji hapa hata 100 hawafiki wa kigeni, 600 wazawa, lakini shughuli.
Mafi shughuli. Oh, Kiarabu hasa mafi shughuli. Bana, of course tumeona Young Africans tusiwabeze. Unajua mpira huu ukiuchambua kama umetoka mtaani au umetoka kunywa wanzuki ukataka kuchambua, unaweza usipeleke ujumbe ulionyooka. Lakini kocha anachokifanya ni kwamba anataka wachezaji wake wote wajaribu kugusa mpira, kwa sababu kocha amefanya kuwapa wachezaji mifumo tofauti tofauti uwanjani, si ndio? Na wakiwa mazoezini kocha ndio alikuwa anatengeneza hizo program za wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaangalia wachezaji wame gain fitness kwa kiwango gani, anaangalia wachezaji wana mobility kwa namna gani, anaangalia chemistry ya wachezaji wake wote kwa ujumla, kwamba nani akicheza na nani ana fiti, nani akicheza na nani ana fiti, lakini vipi katika eneo la kuzuia, vipi katika eneo la kushambulia. Kwa mwisho wa siku naona ni kitu kizuri kwa kocha kuwapa wachezaji wote nafasi, kwa sababu asipowapa nafasi leo hatapata nafasi ya kuwapa tena, kwa sababu ndo mechi za mwisho mwisho za pre-season kabla ya kuelekea kwenye wiki ya mwananchi, lakini pia kwenda kuelekea kwenye dhidi ya mtani. Tunafahamu ngao inakuja kesho kutwa tarehe 8, sio? Kwa hiyo lazima wachezaji wote wapate nafasi. Nimependa kwa sababu ukiangalia leo eneo la kushoto ameanza na Mudathir Yahya basi. Kulia Kibwana Shomari. Mabeki wakati leo Dickson Job ameanza pamoja na Job amecheza na nani leo? Azizi Andabwile. Yes, Azizi leo kacheza chini. Alafu sasa viungo sasa ndo amejazwa wengi. Kuna Shua Boy, kuna Mkude, kuna Mudathir Yahya basi. Hao wote ni viungo, sio? Afu juu ndo akamweka Clement Mzize. Sasa hakukwepo na muunganiko, wewe unafahamu. Wale ni wachezaji asilimia kubwa ambao wengi walikuwa wanaanziaga bench, sio kwamba wanaanzia kwenye first 11 kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo wao wenyewe kwanza kusomana ilikuwa ni issue, lakini pia bado wachezaji hawaja gain momentum, pia hawajapata hata ile fitness. Kwa hiyo bado huwezi ukaanza kuwajaji mapema namna hiyo kwamba kuna kitu ambacho hawana. Alafu kumbuka pia wachezaji hao hata kwenye mechi iliyopita baadhi ya wachezaji hao pia hawajapata nafasi ya kufanyaje? Nafasi ya kucheza. Kwa hiyo usiwalaumu, tuwape nafasi. Na of course Yanga faida walionayo. Wachezaji wazao wa Yanga ni tofauti na wachezaji wa timu zingine. Ile spirit ya upambanaji wanayo. Kinachokosekana ni muunganiko na namna ya kupeleka mpira kambani. Clement Mzize tumeshamuongea mara nyingi sana, amekuwa akipoteza magoli ya wazi. Leo pia mimi nilikuwa natangaza mpira, yeye na kipa akapiga bonge moja ya boko akapaisha, sio? Nikacheka. Yaani nilikuwa nataka nitangaze goli lakini nikastaajabu. Clement Mzize amekuwa na hiyo desturi ya kupoteza sana magoli. Kwa hiyo bado tuendelee kuwapa nafasi, lakini bado wachezaji wazawa kwa upande wa Young Africans wana kitu ambacho wanakionyesha na wao wenyewe pia wanapambana sana, lakini lazima umix na wachezaji wa kigeni ili uweze kupata ile rhythm ambayo inafaa zaidi.
Moja kitu ambacho pia tulikizungumza, nakumbuka ilikuwa ni mechi ya kwanza Augsburg dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, ulimzungumzia Mzize ambaye asilimia kama 99.9 walikupongeza kuhusiana na uchambuzi mzuri sana wa Mzize. Leo kocha amempa nafasi Gamondi Pepe bwana. Lakini alichokionyesha watu kama tayari washaanza kumchoka. Ukirudisha matukio yake nyuma ya Mzize kuanzia mechi za klabu bingwa barani Afrika mpaka hivi leo, watu wanasema pengine sasa ni wakati wa Mzize kwenda kutafuta changamoto nyingine hata kwa mkopo. Hili kwako na liongeaje kwa Mzize kwa mapana, ikiwa kama ni kinda ambaye kila siku kinda?
Watu wamefika mbali na of course mpira huu sio kama baiskeli ya miti, na huu mpira sio kama baiskeli ya kunolea visu au kunolea panga kwamba unanoa alafu inasimama pale pale. Mchezaji unapokuwa mara kwa mara unamzungumza yeye kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform mbalimbali, wachambuzi wakubwa, mchezaji yule pia ana feel inferior. Kwanza anaingiwa na hofu, lakini pia anapoteza ile confidence ambayo pia alishawahi kuwa nayo. Unajua Mzize ameshafanya mazuri sana kwenye michuano ya Azam Federation, alishawahi kuwa top scorer yule. Shafunga magoli mengi sana kwenye ligi Mzize yule pale. Kuna wakati alishakuwa anawapa Yanga magoli hata kwenye ligi kuu, lakini pia hata kwenye michuano hii ya shirikisho, sio? Kwa hiyo hii inatokea kwa mchezaji yoyote. Wenzao Simba walikurupuka. Unajua hiki ambacho kinatokea kwa Clement Mzize ndicho ambacho kilishia kumtokea Jean Othos Baleke akiwa Simba pamoja na Mozi Piri, sio? Simba ni watu wako simple sana kukata tamaa. Yaani ni watu fulani ambao rahisi sana ku give up na mchezaji, lakini pia na kumdampo mchezaji. Tofauti na Young Africans. Unajua hiyo ndio tofauti ya Simba na Yanga. Na kwa sababu kwa nini unahusisha Simba ukiwa unachambua Young Africans? Ni kwa sababu mifano iko na mifano iko hai. Mfano, Jean Othos Baleke akiwa Simba mwanzoni alifaa vizuri sana. Msimu wa kwanza anafika pale aliingia dirisha dogo, akapiga goli 10, si ndio? Akawa chupu chupu awavuruge kina Mayele pale. Mayele alikuwa anapambana na kina George Mpole, karibia awavuruge. Msimu mwingine unakuja msimu wa pili sasa ndo anaingia pale mazima, anapiga zake goli 8. Alafu Simba akamtupa akasema huyu sasa mafi shughuli, yani shughuli hamna tena. Yani Baleke huyo mafi shughuli, wao Simba waliomdampo kaenda kufanya balaa. Kawapiga Augsburg ya Ujerumani, kaandika rekodi. Ukienda sasa hivi kwenye Wikipedia pale kusoma majina ya Jean Othos Baleke, Jean Othos Baleke amezaliwa sijui Lubumbashi sijui Kongo. Amezaliwa tarehe fulani hiyo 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 mwaka 2000 na ngapi huko huko, ana miaka 23. Anacheza Young Africans Sports Club. Alifunga magoli kadhaa akiwa TP Mazembe, alifunga magoli kadhaa akiwa Simba, alifunga magoli kadhaa akiwa Al Hilal Tripoli ya Libya, amefunga goli dhidi ya Augsburg ya pale Ujerumani, Bundesliga, ambaye ilimpiga pia Bayern Munich Bavaria.
Jerumani ligi kuu, ligi kuu.
Kwa nini mimi nasema ni kwamba mchezaji akiwa anafanya vibaya ni muda wa kumencourage, lakini pia kocha ndio muda wake wa kukaa naye zaidi kumwambia ulikuwa vizuri, nini kinakusibu? Inawezekana mchezaji ana internal factors za kwake kwamba bwana kuna changamoto labda inamsibu. Labda mchezaji ameingiwa na upepo, ubaridi. Wewe umewaletea wa striker kama wale, hapo unategemea kitu gani?
Hapo mwenzake kashinda leo.
Yaani sasa hiyo wewe ndo unataka kuanza kuchokochoko.
Hatari. Si gusia kidogo.
Yaani nacho kusema mimi ni kwamba Yaani Baleke, mimi nataka wadau wangu sasa hivi wasindukane, wao wanafurahia mambo mazuri.
Sasa
Nacho kisema mimi ni kwamba Jean Baleke, matusi sio mazuri, matusi yanakata.
unaogopa matusi? Yanakutoka kwenye mood.
Sasa yani toi ila waga sipendelei matusi. Napenda watu wafurahi.
Wameelimika sasa hivi.
Ona nachotaka kueleza. Na friji bovu mimi waga ni nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Sometimes matusi pia ni sawa kwa sababu kama hujavutiwa na kile ni sawa, lakini ninachosema mimi Simba hawana subra.
Kama ulikuwa nayo
Yanga wana subra, ndio maana yule pale Clement Mzize ambaye ninyi leo hii mnamkataa. Mimi jana juzi nilimchambua Clement Mzize kwa namna ambavyo alifanya uwanjani. Of course alifanya makosa mengi sana. Lakini nikasema ni kwa sababu ya pre-season. Inawezekana bado haja gain momentum, fitness haijakaa sawa, akili bado haijarudi. Unajua watu walikuwa likizo, sio? Bado akili haijarudi uwanjani. Tunafahamu inawezekana ni mwendelezo wa msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini inawezekana pressure pia imekuwa kubwa. Nimekuambia hapo kwamba umemletea Jean Baleke, umemletea Prince Dube. Akiangalia nje kuna Kennedy Musonda ambaye hata hajacheza. Sio, unaelewa vizuri?
mpaka leo.
Alafu ukiangalia kule kuna Max, sisi kuna Pacome, kina Chama, kina Azizi ameendoa top scorer msimu uliopita. Akiangalia hiyo nafasi yake anaona nafasi ni finyu. Lakini anashangazwa na namna ambavyo kocha anampanga na anampa nafasi. Hicho ndicho ambacho yeye kinamshangaza. Na of course kocha Gamondi mimi namkubali sana. Unajua Clement Mzize ndio future ya timu ya taifa Tanzania, kwa sababu John Bocco amesha retire. Ukiangalia kwenye timu ya taifa John Bocco tayari muda wake umeisha, sio? Mbwana Samatta muda wake umekwisha kwa wazawa. Sasa kama una kijana ambaye ndio Clement Mzize, energy, work rate yake, lakini pia ukimwangalia hata height yake inavutia. Anachokikosa ni ile clinical, yani uclinical kwa maana kwamba nje ya 18 kupeleka mipira kambani, lakini kuna sometime anafunga magoli. So to me ni namna ambavyo mimi namsaluti sana nani Gamondi kuendelea kumwamini na kuendelea kumpa nafasi. Kilichobaki ni kumuimarisha na kumjenga kisaikolojia. Anaweza akawa baadaye mshambuliaji bora sana. Kwa nini unajua? Yule striker unamjaji namna ambavyo ana receive mipira, Striker unamjaji namna ambavyo anaachia mipira, striker unamjaji namna ambavyo anakaa kwenye nafasi. Clement Mzize zote anazo, sio? So hizi ni challenge ndogo ndogo ambazo kwa Yanga wanaweza kazivumilia na mwisho wa siku ukamwona Clement yule ambaye unamtaka wewe. So to me siwezi leo nika conclude kwamba Clement Mzize hafai kuwa striker. To me one of the top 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 striker, lakini kinachokosekana kwake sasa hivi inawezekana ubaridi na pressure imemuingia kwa namna ambavyo anaona vyuma vilivyopo, akiangalia nafasi yake pia ni ndogo. Kwa ni yeye tu kocha kukaa na wachezaji, kukaa na Clement Mzize, kumpa maelekezo bana, shusha pressure.
Nataka tumalize hapo kwa Mzize. Ameletewa wachezaji wawili hatari sana, Baleke pamoja na Prince Dube. Mzize ana lipi sasa kwenda ku prove long mashabiki ambao sasa hivi kama tayari washaanza kumkataa? Ukiangalia comments nyingi ni kama tayari uvumilivu wameishiwa, yani kwamba unamvumilia mtu lakini ana direction kukuletea yale matumaini. Neno moja.
Mashabiki wa kibongo, mpira sio kama kufanya mapenzi.
Lakini ni muda mrefu Mzize sio ana experience Lamine Yamal huko Barcelona miaka 17 imeshangaza dunia.
Unaweza ukakaa kwenye ndoa kaka, uwezi uka expect kwamba leo umeoa leo leo upate mimba na mkeo. Yaani uwezi, nisikilize vizuri nitakusaidia. Yaani uwezi leo ukaoa alafu ukaenda honeymoon uka expect leo tumefanya tendo, kesho upate mke wako apate ujauzito. Brother, ujauzito ni outcome.
Kambali sana.
Ujauzito ni outcome, kwa maana ni matokeo, na Mungu pia kubariki. Kwa hiyo mchezaji pia ni kama tu hivyo. Leo anaweza akakukera, kesho anaweza kukufurahisha. Kwa kuna muda pia mashabiki wasiwe na hizo. Mpira huko hivyo brother. Kuna nyakati mbona kuna nyakati Mzize alikuwa anafunga. Mimi naweza kusema kwangu mimi Mzize wampe nafasi tena, wamuencourage, wasimtoe kwenye mudi, waendelee kumwamini. Yule ni mzawa. Yaani Watanzania sisi tuna shida hii. Oh.
Hawapo.
Si ndio? Hawapo sasa hivi, lakini walikuwa wanaharibu watu hapa. Yule Mugalu amefunga goli, alishakuwa top scorer yule Mugalu. Watu walikuwa wanamsifia. Haya, Mugalu alikuwa anakosa magoli mangapi? Si ni energetic, lakini why wazawa wakiharibu ndo tunawafokea namna hii? Wazawa lazima tuwape moyo, tu encourage. Mimi namchambua Mzize kutokana na nafasi anazokosa, lakini inawezekana kiakili anahitajika kupata ile comfort, lakini pia anahitaji kupata encourage, na mimi naamini Gamondi anamudu kwa sababu anampa sana nafasi na anamuelewa, anampenda. Kwani si mashabiki siku ile walimuuliza Gamondi pale kwenye press conference uwanja wa Mkapa, why umempanga Mzize na wakati una wachezaji wazuri kina Joseph Gede? Akasema wewe ni Mtanzania. Gamondi akamuuliza yule mchambuzi, wewe ni Mtanzania? Akamwambia hivyo ni mwandishi.
Wewe ni mwandishi kweli?
Wewe ni mwandishi kweli wewe?
Yaani kwamba swali gani?
Yaani wewe unauliza swali gani? Kwamba kwa nini umempanga? Kwa hiyo ulitaka akacheze wapi? Huyu ni Mtanzania. Tena akasema very clear kwamba huyu ni Mtanzania. Of course tunapiga kelele sisi wenyewe Watanzania walau wapate nafasi 4 hadi 5 kwenye timu, kwenye kikosi chao, hasa hizi ambazo zinawafodi kuwa na wachezaji wa kigeni. Okay, sawa. Kama Mzize hautampa nafasi ya kucheza kwenye hiyo nafasi ya tunaolilia nafasi walau wachezaji watano wacheze kwenye mechi husika. Nani atacheza kwa upande wa Yanga katika eneo la ushambuliaji? Tumpe nafasi, tumwamini, tumjenge kisaikolojia. Ni bado kinda mdogo yule.
Sawa.
Umeshanielewa?
Nimekupata vizuri kabisa.
Umeridhika na majibu haya?
Kabisa, labda wengine wanali. Bwana, kiwango cha Clatous Chota Chama bwana kwa hivi.
Leo sijaja hapa kumuongelea Chama.
Chama kidogo tumgusie.
Chama tena, simuongea juzi Chama.
Mbona kama lawama tayari. Hadi leo
Nimeona comment hapo, nilikuwa natangaza mpira, watu wanalalamika kuhusu Chama hapa.
walimtaka huyo hapo.
Wao wanasema Chama tunaye, tunatamba naye.
Wameanza maneno.
Unajua shida ni moja. Wachambuzi nini? Wachambuzi walishawajaza sana vichwa. Kwani mimi, wewe unakumbuka uchambuzi wangu wa kwanza mimi nilisemaje hapa?
Wakumbushe.
Mimi nilisema Chama alinoga akiwa Simba kwa sababu timu nzima ilikuwa inamzunguka. Yaani Chama alikuwa ndo king, the king himself. Yeye Chama ndo anajua timu yake anataka muda huu ishambulie au ishambuliwe, tufunge au tufungwe. Yaani ni mudi tu akiamka nayo kutoka kwake nyumbani. Leo tushinde au tusishinde, si ndio? Kwa sababu kasi, Chama hana kasi. Yeye mwenyewe analijua hilo.
Speed.
Hana speed yeye mwenyewe. Na Chama anajua akikutana na team tough, mfano kama ile ya Augsburg, si ndio? Hakufanya balaa.
Watu walifika.
Watu walikuwa wanafika maungoni, akigusa watu hao, anataka kupiga pasi watu wamefika. Sasa leo pia amekutana na TS Galaxy wale. Wewe unajua Wazulu wewe? Unajua, alafu watu wanamtamani Chama sababu si wanamjua jina kubwa.
Kwa hiyo anatamanisha uwanjani.
Chama anajulikana, anatamanisha. Yaani Chama yeye anawatamanisha wachezaji pinzani wafike. Yaani Chama anawavutia wachezaji wa timu pinzani wafike. Kimkaba Chama anajua nimemkaba Chama. Hii na ile ameshaliweka. Lakini pia Chama of course ana kasi.
Akipokea mipira namna ya kuweza kuachia inakuwa anakuwa mzito zaidi kwa sababu sio quick katika eneo hilo. So
Ajitahidi.
leo walau Chama amecheza mpira. Leo alikuwa na uwezo wa kutembea hata watu watatu, watu wanne, unajua. Alikuwa anaweza kuchoka na watu wawili, watatu, wanne akapiga pasi, lakini pasi sio zile clinic ambazo tumezizoea. Kwa maana pasi zake nyingi hazina nguvu, lakini pia hazifiki. Simlaumu. Najua Chama kinachoenda kumkataa Young Africans kwa sasa kwa kipindi hiki cha pre-season ni mfumo wa Gamondi na style ya Gamondi ya uchezaji. Style ya Gamondi brother, as I told you before bro. Yani naweza tukapiga ungenge sasa. As I told you before kwamba style ya Miguel Gamondi ni timu kwa ujumla wake icheze kwa pamoja.
Niko vizuri.
Tukakabe wote, tukafunge wote. Tukakabe wote tukiwa hatuna mpira. Anataka timu icheze ikiwa haina mpira. Sio kwamba timu icheze ikiwa na mpira Gamondi. Sasa kama timu haina mpira maana yake ndo tukautafute. Hapo sasa ndo mtu anatema ulimi hapo.
Tunapima umri. Anaonekana Max Nzengeli ni kijana.
Mafi shughuli hapo. Hapo mafi shughuli. Yaani wewe maisha haya. Kwenye maisha unaweza ukapewa kila kitu afu mfumo.
Kwa kukataa. Chama.
Kwa nini unajua hivyo? Gamondi nimekwambia anapenda kucheza pasipokuwa na mpira. Kwa maana mpira ukipotea tukauchukue. Okay, sawa. Angalia sawa wachezaji gani ambao Yanga wanaweza kwenda kufanya hiyo shughuli. Chama hawezi. Chama hawezi kucheza timu ikiwa haina mpira. Chama anapenda kucheza timu ikiwa na mpira kwa sababu anapenda udambu udambu, amechukua, amemweka mtu kanzu, amepiga mtu tobo, locomotive feint na nini, lakini hiyo sio timu inayofika. Ila timu inayofika maungoni, timu inafika miguuni, Chama atoboi. Yeye mwenyewe analijua hilo. Labda ubishi tu, ila analijua hilo. Lakini mwisho wa siku timu ya kufia uwanjani, timu ya kusafa Gamondi anayotaka ndio ile akina Duke Abuya.
Fundi.
Tunacheza without, wanasema we playing without a ball, we playing with a ball. Without a ball and with a ball. Without a ball ni ile kusafa kwenda kuchukua mpira. Max Nzengeli baba huyo.
Fundi mmoja.
Hatari, anaenda kuchukua mali, anawasogezea watu wanapiga. Na wana shukrani, wanafunga magoli waende kumkumbatia Max wa watu wametulia. Hata habari hana. Yule Max wamuongezee pesa, nishasema mimi. Duke Abuya playing without a ball. Duke Abuya anaenda kutafuta kusafa, analeta mali hiyo hapo.
Kaingia haraka.
Aziz Ki huyo anaenda kuchukua mpira, anapeleka, anafanya anavyotaka. Distance covered. Ukiangalia namna ambavyo work rate yake uwanjani hatari sana. Sasa kuwapata wachezaji wa vile Young Africans ni ngumu, na ndio maana nimekwambiaje wale wale ambao walishatengeneza hiyo chemistry wataendelea kushine Yanga kuliko maingizo mengine. Maingizo yaliyokuja ambayo yananufaika ndio huyo Duke. Ndani ya muda mfupi dhidi ya Augsburg amefanya ubala, na leo umemuona Duke Abuya. Kila dakika nilikuwa namtangaza hapa Duke Abuya. Jezi amepewa jezi ambayo sio hadi yake. 38.
Sasa unataka pewe ngapi?
Mchezaji kama yule jezi yake isiishe namba, isizidi namba 20. Duke Abuya.
Unataka pewe 10?
Isizidi 20 kwa sababu yule namba 38 of course ni jezi tu, lakini ni utani tunachagiza, lakini mwisho wa siku yule ni mchezaji ambaye anatakiwa apewe priority kubwa kwa sababu kila kiingia anabadilisha atmosphere. Na sasa hivi chukua hii hapa itakusaidia mbele ya safari. Hii Yanga itafunga magoli mengi sana msimu ujao. Yaani kufunga 150 plus kawaida sana. Very normal. Kwa nini? Duke Abuya ameenda kuwasaidia watu majukumu pale. Aliyekuwa na safa kwa ajili ya timu ni Max Nzengeli mpia. Hiyo iko wazi. Ameongezewa msafaji mwingine sasa. Duke Abuya ambaye yeye ndio ile the fork.
Teleza.
Lakini pia wao wanasema mbwa kichaa, anatema mate muda wote, udenda muda wote, anataka apige mtu jino. Duke Abuya. Alafu sasa Aziz Ki kwa sababu naye alikuwa na safa, anapumzika sasa hivi. Azizi anakaa pale juu, kazi yake ni hatari. Ka kamba, ka free kick, ka pasi. Watu wa kusafa wapo. Duke Abuya, Max Nzengeli mpia. Pacome Zouzoua, mzee wa kupaka rangi, kuangalia nani amekaa kwenye njia, kupiga, kubend, kupiga ile inaitwa wanasema wengine semi volley za kwao hizo. Kwa hiyo Yanga wamefanya usajili mkubwa sana kwa Duke Abuya. Na aliyowashauri kumsajili Duke Abuya ana siti yake pahali na watamshukuru sana kwa sababu ni bonge moja la mchezaji. Prince Dube, goli alilofunga leo. Oh, niliona ile goli. Nimeweka hapa, utaweka baadaye utawasikilizisha nilivyokuwa natangaza.
Nimeogopa kitu kimoja baada ya Dube kushinda bwana. Nikakumbuka kwamba Baleke pia alishinda. Kuna watu wawili mpaka leo pre-season hawajashinda.
Sasa unaogopa nini? Wewe ndo wale wale wa vijiweni sasa. Yaani wewe watu wanafunga leo furaha unaogopa nini?
Kuna watu wanaanza hao washindi.
Kwani hao wanaaminiwa lakini hawashindi.
Yanga wameleta wachezaji ambao wanakuja kufanyaje? Kufanya mapinduzi katika eneo la ushambuliaji. Aliondoka Mayele, alifunga magoli, sio? Wamemleta Baleke, Dube, wanafunga. Kwa hiyo kwao ni furaha. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kuna competition katika hilo eneo, lakini kwa sababu Dube nimesema ni versatile player ambaye anapenda kucheza pembeni.
Si kwa nini?
Hata leo ukiangalia namna ambavyo afunga goli lake ametokea upande wa kushoto.
Sio ndio kukaa.
Hapendi. Sasa utamlazimisha. Yeye amezoea mfumo wa kucheza pembeni kama Thierry Henry. Na Henry ndo alikuwa anafanya hivyo, anaondoka na watu, anapiga chenga na afunga. Ndio huyo Dube. Dube anapenda sana kutoka pembeni. Akipigiwa pasi anapenda kupiga curve, ile curve yake. Kipa agusi, yani yeye ndo darasani alichosomea. Sasa ukimweka kati hauenjoy, na leo aliwekwa kati, kuna muda ukawa huoni kama ana enjoy, sio?
Enjoy.
Kwa hiyo yule Prince Dube mtamu sana akitoka pembeni, alafu Baleke mtamu ukimweka kati.
Akajitengenezea
Yeye anasubiria, anatia mali hapa kwa deep freezer, anaangalia, anaweka. Kwa hiyo Yanga wamekamilika. Na nimesema goli 150 msimu ujao wanaweza kafunga. Kuna timu itakula 5.
Simba.
Ndio ujinga sio upenda kwenye interview zako.
Simuuliza.
Unajua hii interview inaangaliwa na maprofesa. Profesa Janabi anaangalia pale.
Nimeuliza swali lakini.
Sasa kama wewe unautindua ubongo, Simba amehusikaje hapo?
Msimu uliopita alipigwa 5.
Simba. Sasa kwani Simba tu?
Sasa si ndio alipigwa 5?
Lakini ni msimu uliopita. Past tense, eh? Basi hiyo iache. Ila nimesema kuna mtu atakula 5, kuna mtu atakula 10, kuna mtu atakula 7. Yaani kuna mtu amejichanganya, amesinzia, anakula 11, wote wanagawana pale.
Azam.
Yanga Afrika. Yanga Afrika. Sasa Due Duke anataka afunge. Max anataka afunge. Azizi ndo anataka lifunge lenyewe tena. Amekula hela nyingi, yule analipwa mshahara most paid. Huwezi ukalipwa hela nyingi afu usifunge bwana. Anataka afunge yule. Lakini kumbuka kuna Hamisa Mobeto. Hamisa anaangalia Ziki chumbani kwenye TV bwana. Wewe vipi bwana wewe? Afunge magoli. Hamisa Mobeto.
Kabisa.
Hamisa.
Ndio.
Mbali ya kulipwa hela nyingi, Hamisa amechagiza. Sasa we Hamisa kabisa mrembo yule beautiful girl, angalia Azikia sifunge. Haya, Pacome anataka afunge. Ina maana kila siku Yanga anapocheza amna amna, Pacome anataka afunge, Azizi anataka afunge, Chama mwenyewe naye anataka afunge vile vile. Max anataka afunge, Duke anataka afunge.
Kwa hiyo hao
Hamna amna, Baleke anataka afunge.
Kwa hiyo nataka niambie tarehe 8 goli ngapi hizo? Tarehe goli 6.
Ngumu. Yanga wanakutana na Simba ambayo haijulikani. Unknown, yani unknown team.
Sasa hizo hesabu za wapi?
Nisikilize mimi. Unknown team, mzigo kwa hewani. Unknown team ni timu isiyojulikana. Yanga Afrika hii itakusaidia mbele. Yanga wakutana na timu isiyojulikana. Kwa nini? Timu iko mafichoni. Wewe Simba umeona wamecheza lini? Yanga wamejitanua tu, wamejiachia. Mara Augsburg tumewaona pale. Wamecheza leo na TS Galaxy. Wale pale wamemwagika we. Simba kule Misri wamejificha chumbani. Indo au shoot hata na simu baba.
Hawana kibu.
Hakuna linki. Yaani mimi jana nimekaa hapa nahangaika sijapata linki ya Simba. Hapa sijaona OKJF anachezaje. Kwa nini unajua nani David Fadlu afanya hivyo? Fadlu anajua amepewa mtihani. Timu imekosa mataji misimu mitatu mfululizo. Timu iko nafasi ya 3 kwenye msimamo. Inacheza shirikisho. Ameletewa kikosi kipya, magodfather wote wameondolewa, sio? Ameletewa wachezaji wapya. Yanga ugumu anaweza kupata ni kwamba Yanga hawamjui Okejepha anachezaje, Yanga hawamjui Debora Fernandes anachezaje, Yanga hawamjui Joshua Mutale anachezaje, Yanga hawamjui Yan Chaze Hwa anachezaje, Yanga hawamjui Karabo Shamo anachezaje. Wanamjua labda Kevin Kijiri, Yusuf Kagoma, Awesu Awesu, washawaona hao. Lakini wengine the rest wale Yanga hawajui. Lakini pia Yanga hawajui mfumo wa kocha David Fadlu. Fadlu hajawahi kuwa kocha mkuu.
Msaidizi.
Itakusaidia mbele. Ndio maana nakwambia ugumu kama Simba wakiingia na high mentality, high spirit, Yanga wanaweza kupata ugumu. Kwa sababu gani? Wanaingia kwanza kucheza na watu wasiowajua. Hawajui mifumo yao. David Fadlu hawamjui. Amecheza Raja Casablanca akiwa yeye ndo assistant coach, sio kocha mkuu, si ndio? Kwa hiyo yeye amekuja na mbinu zake mpya. Tunajua anapenda kutumia 4 4 2 3 1, kwa maana 4 2 3 1, si ndio? Lakini je, katika hizo nafasi nani atacheza? Naambiwa mtoto wa maajabu amewaka Ladack Chasambi. Kwa hiyo sio rahisi kuidetermine mechi ya hii prediction ya Yanga na Simba sio rahisi. Alafu Simba na Yanga wage inatokea bahati. Ukiingia kwenye mfumo 5, kawaida 5. Ukijaa tu 5. Kwani nani aliamini Simba angefungwa 5 msimu uliopita?
Simba si ndio walidominate dakika 15, walimkamata Yanga. Mimi nilikuwa natangaza nikasema mbona Azizi simuoni? Oya Walivyosinzia tu kidogo Simba watu hawa hapa 5.
Kama mwisho.
Sasa nakwambia hii game sio rahisi kama ambavyo ila mimi nataka kwa sababu gani? Mimi natamani wakutane. Kwa sababu Simba ni kikosi kipya. Wachezaji wapya, spirit mpya, vision mpya. Vision maono. Ujala ada eh. Kwa hiyo kila kitu ni kipya, wachezaji wana future, kila mmoja anataka yeye mwenyewe fulfill future yake, career yake.
Okay.
Yani mbali tu ya kuifulfill ndani ya Simba, Simba ifanikiwe, lakini yeye binafsi mchezaji anataka anufaike pia akiwa ndani ya Simba. Kwa hiyo itakuwa ni game tough, alafu ni watoto baba, ogopa mtoto, tulia, mtoto wa miaka 19, 22 hadi 24.
Bwana
Watoto wakupeleka hivi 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 hivi.
tare. Watoto kama wakubwa.
Haya.
Watoto kama wakubwa.
Kaka, usipoomba maji ya kunywa kwenye dabi. Yaani kuna wachezaji pale.
Simba.
Sitaji timu, ila kuna wachezaji kwenye ile mechi wataomba maji, kikombe cha maji.
Yanga.
Sio, sijataja timu yoyote, ila kwa namna ambavyo kuna timu imesajili wachezaji wanautaka, mtoto kautaka, mtoto oya wanaenda kuomba maji. Bwana kocha, tupelekee maji kidogo ninywe.
Maneno yako tunanukuu. Tarehe 8 sio mbali.
Unakumbuka Khuliso Mudau alivyoomba maji ya kunywa mechi dhidi ya Yanga Afrika?
Tarehe 8 sio mbali David Pasco.
Unakumbuka Khuliso Mudau alivyolazwa na viatu akaomba maji ya kunywa?
Nakumbuka.
Sasa kuna watu wataomba maji. Sijataja timu, ila kuna watu wataomba maji ya kunywa.
Bwana tunamaliza jana, tunamaliza.
Hatujamaliza kwani mzigo?
Jana ulimzungumzia Kibu bwana. Leo unalipi la Kibu?
Kibu bwana.
Ubaya bwela. Na jinsi umezindua. Umeziona? Sanda.
Naomba nani, nipe simu yenu niangalie. Nipe simu yenu. Simu yangu usiguse. Wewe bwana. Nipe simu yako. Nione tu jezi. Kameramani ya mkorofi.
Kameramani Mbeya.
Jonathan Rossi.
Kameramani Mbeya Mbeya.
Msoma message wetu kwenye mpira.
Kameramani Mbeya Mbeya.
Wanasoma mpira. Nikakosa hata hela kidogo. Chaga yule. Bwana, Simba ameposti kwenye page yao eh.
Bwana, jezi Sanda, kifupi cha Sunderland wakaandika Sanda.
Kaka, hapa tunaongea na watu wazima.
Sasa nini?
Kama hakuna sanda huku, interview yako utaifuta mimi.
Sanda, nasikia watu wamesharuka. Sema jezi nzuri.
Sanda. Kwa wamefuta Sunderland au wametia makolo mengi.
Hamna, amefutafuta.
Kama ameweka Sunderland it means kama ametoa ile Sunderland it means kwamba kuna makolokolo mengine sehemu.
Ameweka Sanda. Bwana ameweka Sanda.
Sunderland inaweza kuwa kuna nafasi ya jezi bana.
Watu na maneno Sunday tarehe 8 sio ndio hawa watu, yaani bwaya ubwela tu.
Oya, jezi kali bwana. Huyu si Irene Uwoya huyu.
Kali. Yaani kali, nimezipenda mimi mwenyewe.
Comment 34,000. Ah no, comment, yes, comment ngapi? Comment 12,000. Jezi 34,000. Irene Uwoya.
Jezi za ubwaya ubwela.
Hii jezi inategemea na nani aliovaa pia. Irene ni mzuri, she's cute. Kwa hiyo hii jezi inategemea pia na mtu aliyovaa. Irene ni mzuri.
Kuna unataka kuniambia kwamba akivaa
Kweli sanda.
sanda wa
Kwani sanda ile ya kipindi kile ilikuwa mbele ilikuwa nyuma ile?
ile ilikuwa kwa juu juu hapo.
Lakini sanda ni nzuri kwa sababu pia imefupishwa and then ukiangalia imefanya jezi imekuwa clean unajua.
Unazionaje? Hii
Jezi, ngoja bwana. Wewe si umeniuliza swali?
nataka niongezee.
Haya, ongezea.
Oh, hivi sanda kwani maana yake ni nini?
Ni ujinga tu mnaowaza.
Kwani sanda inahusianaje na tarehe 8 kwenye sanda?
Yaani kuna vitu mnavifikiria nonsense mnaviwaza.
Unataka kuniambia David Focus Friji Bovu.
Mimi naangalia jezi, si umeniambia niangalie jezi. Alafu wadau utawaonyesha pia.
Naongea.
Ngoja niangalie jezi yote.
Friji Bovu. Wewe sanda tarehe 8.
Kaka, usikosoe biashara ya watu bwana. Hizi jezi ni kali.
Jezi nzuri. Na mimi nitanunua.
Sasa jezi ni kali, unaanza kukosoa biashara ya watu kweli?
Nitanunua, mimi nitanunua.
Yaani lazima uunge mkono. Hizi jezi ni nzuri.
Nitaonyesha watu.
Na uzuri wa hii jezi, sikia basi.
Japo mimi ni Azam.
Basi fanya interview mwenyewe, mbona kama unautaka sana. Yaani ninachosema mimi ni kwamba hizi jezi ni nzuri. Na awamu hii kama vile kuna rangi rangi fulani zinatia nakshi. Jaribu kuangalia. Inavutia. Ni kama Arsenal fulani kwa mbali.
Yes, yes, wamejitahidi sasa hivi.
Jezi kali. Yaani hii sanda isiwatoe nyewe kwenye hii ni Sunderland. Kama sasa mwenye nini wanasema, mwenye haki ya jezi ambaye yeye sasa ndo mzabuni mwenyewe amekubali kuandika neno sanda.
Anakubali.
Nyie kina nani bwana? Jezi nzuri, Irene Uwoya amependeza hapa nimemuona. Alafu jezi haina makolokolo by the way. Hii jezi ya awamu hii haina mambo mengi. Mbona sasa ameweka jezi ya mbele, Irene Uwoya anaonekana mbele tu. Nataka nimuone nyuma kwa nyuma mgongoni.
Kwa hiyo unampa asilimia ngapi mbunifu wa jezi za sasa hivi za Simba Sports Club David Pasco Friji Bovu?
Ngoja nikiangalia hii Mo Sport, mimi nataka nijue.
Jezi mbele yenye sanda.
Hii Mo Sport, Mo Simba si Simba Sports Club.
Hii Mo Sport inakaa kwenye jezi kwa sababu gani? Hapa ndo muona yeye anatuambiage na yeye. Akae siku moja kwenye interview aeleze hii Mo Sport ana timu yake inaitwa Mo Sport.
Si
Yaani Mo Sport inakaa kwenye jezi ya Simba.
Simba amenunua.
This is not good. Yaani uwezi wewe timu ya wewe ndo mfadhili wa Simba. Si ndio? Mwenye hisa. Alafu bado kuna timu nyingine umeiweka huku kwenye jezi. Jezi wewe ya Simba eti Mo Sport. Haipo hii.
Labda ni agent wa wachezaji.
Yaani Mo hapa aje akae vizuri aseme. Mimi nilikuwa najua labda alikoseaga mwanzo atarudia. Hii kuweka hii Mo Sport kwenye jezi ya Simba Sports Club hai make sense. Hii jezi inafahamika ni ya Simba Sports Club. Ukiweka Mo Sport means kuna timu nyingine umeingiza kwenye jezi Mo Sport. Mimi nimesoma sijalada.
Una akili sana.
Kwa hii Mo Sport hii iliyowekwa hapa, hii Mo Sport aje atuambie maana yake. Kwa nini anaweka timu nyingine juu ya timu? Yaani timu juu ya timu, haileti maana. Mo Sport haileti maana.
Labda academic yao Simba mpya.
Ehe, sasa nilikuwa nakwambia jezi ni nzuri kwa sababu gani? Angalia material ya jezi, si ndio?
OG.
Kama chekecheke fulani eh? Ehe, hii jezi ni tamu. Na ukiangalia pia ubaya ubwela iko pale.
Kwa tutaunga mkono. Ubaya ubwela ipo.
Ubaya ubwela ipo.
Sasa jezi ingemvaa Kibu.
Na hizi lakini hizi kwa ajili ya Simba Day. Kibudi. Kibudi si amekula hela za watu akatoroka bwana yule.
Ingemvaa Kibu jezi. Jezi ingemvaa Kibu.
Haogopi yani mchezaji. Mchezaji anapata ujasiri anachukua hela za watu afu anaondoka. Ah, Simba wanatesa za Mwina na Kibu. Haya.
Jezi ya ubaya ubwela.
Jezi nyeupe kali. Oya, nimependa hii michirizi mekundu hii. Jezi nyeupe kali sana. Oya, hey, Sunderland. Sunderland, mwanangu Sunderland kapiga mwingi. Awamu hii ubunifu huu Simba wametisha kwenye jezi. Of course jezi ya rangi nyeupe ukiangalia haina mambo mengi, na nimependa ipapi hizi michirizi ya rangi nyekundu kama tu timu fulani ya Ulaya hivi kama Manchester United.
Na maandishi hapo hujapenda?
Lakini pia na hii ya mkononi, hii papi mikato ya rangi nyekundu pia ni nzuri, na hata material ya chekecheke jezi hii ni nzuri, ila ni namna tu ambavyo matangazo hapa mbele awamu hii jezi imekuwa plain kidogo.
Hamna.
Safi, awamu hii safi.
Neno la hapo umelizika nalo?
Hii ya Mo Sport Sanda. Hii Sanda, Sunderland huyu hana shida. Sunderland. Inabidi kuna muda muwe nini? Muwe nini unajua? Unaona jezi haina mambo mengi bedi. Wewe jezi kwani wewe uelewi jezi? Jezi nzuri.
Si nimesema tutanunua.
Simba na jezi nzuri jamani.
Sawa, tuna.
Bwana, Simba jezi yenu ni nzuri, 34,000 mkachukue. Jezi nyeupe. Mimi nitavaa jezi nyeupe ni nzuri.
Okay.
Nitavaa. Hii ya shida sasa kwenye hii ya blue ni hakuna utofauti na ile iliyopita. Simba naye sasa hapa nao ubunifu unaishaga hapa. Hii ya blue ni ile ile hapa, mbadilisha tu Sanda na Mosport na Mokola. Yaani ni ile ile material. Nyeupe na nyekundu walao wametia nakshi nge nakshi nakshi. Hii ya blue sasa uone ile ile. Kwenye ubunifu kwenye ya blue sijaelewa sana. Ila nyeupe na nyekundu to me yes, safi zimevutia. Kwa hiyo jezi za Simba kwa mimi nilivyotazama hazina mambo mengi, ni nzuri, ziko plain, lakini pia zinavutia kwa sababu nimeangalia hii michirizi rangi nyeupe, jezi nyeupe kuna michirizi mekundu ambayo inavutia, sio? Lakini pia hapa kwenye mikono hii mikato yake ni rangi nyekundu pia inavutia, sio? Lakini pia hakuna mambo mengi hapa, matangazo sio mengi sana. Lakini pia hata nyuma matangazo sio mengi sana. Kwa hiyo kwangu mimi jezi inaweza ikavalika, lakini matangazo ndio yanafanya klabu iendelee. Lakini matangazo kuna muda mtu mwingine hataki tu kuvaa jezi yenye matangazo mengi. So to me Simba ametoa jezi nzuri sana, tumpongeze sana Sunderland kwa sababu ni msimu wa pili sasa. Kwanza wametoa jezi mapema, alafu jezi wameenda kuzindua kwenye mbuga ya wanyama wengi Mikumi kwa kutumia SGR, treni ya umeme. Kwa lazima wapongeze Simba kwanza project yao, ubunifu wao wa kwenda kuzindua jezi, wameenda na treni ya umeme. Alafu wameenda na viongozi mbalimbali, wameenda na wasanii, Alikiba alikuwa kule. Lakini pia namna ambavyo wamezindua jezi zao, wamezindulia jezi kwenye mbuga za Simba. Yaani wameenda kuzindulia jezi Simba kwenye mbuga za Simba, sio mbuga za wanyama.
Mboga za wanyama.
Yaani wameenda nyumbani kwa Simba kuzindua jezi. Simba wamezinduliwa jezi na Simba. Simba wamezindua jezi kwa Simba. Sijui unaelewa maneno yangu. Kwa hiyo Simba pia msimu huu wametoa jezi nzuri. Maandishi mafupi tu Sanda, hakuna cha Sunderland, lakini pia amenivutia Irene Uwoya, amependeza kwenye jezi, lakini hata ile jezi inawafanya watu wengi wakanunue. Jezi nyeupe tu mimi ni jezi inayovutia. Simba ameupiga mwingi.
Sawa. Shukrani sana kwa uchambuzi wako, lakini pia nimeridhika, lakini pia naomba Sanda bwana tarehe 8.
Umeridhika na maswali yako ya jezi? Kali jezi ile wewe.
Sanda tarehe 8.
Usitafute mimi.
Sanda tarehe 8.
Mimi ni waote bwana. Mi Yanga Simba familia.
Nasikia wanakuja nao wanamchukua Mwayanga wanaondoka naye Sanda.
Ila Mo watuambie ile Mo Sport bwana. Huwezi kuweka timu kwenye